Katika darasa langu la siku ya leo ninaenda kuelekeza kwa habari ya utengenezaji wa sabuni ya maji, ambapo tunaenda kuona mwanzo mwisho, hatua zote, procedure zote tunaenda kuona kwa kuzingatia. Niko na malighafi, chombo cha kukorogea, lakini pia niko na maji. Maji huwa ni malighafi mama ambayo huwa haiwezi kukwepeka kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nikukaribishe kwa wewe ambao huja subscribe, pia subscribe, like, share pia, ili uwe wa kwanza kupata video hizi au mafundisho yoyote yale ambayo nakuwa naachia kwenye ukurasa wangu wa YouTube na Facebook pia na mitandao mingine. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kitabu kama kinavyoonekana, kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kina maelekezo yote ya kutengeneza sabuni ya maji, lakini na bidhaa zingine nyingi. Kuna bidhaa zaidi ya 15 mule. Kwa hiyo kama uko interested kujifunza, chukua kitabu, kitakuwa na uwezo mkubwa sana wa kukusaidia wewe, lakini pia kukusogeza hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini ikiwa changamoto itakuwa kubwa zaidi, naomba namba zangu hizo hapo zinaonekana kwenye display. Unaweza ukachukua hizo namba zangu ukanipigia, tukashare mambo mbalimbali. Huwa napenda kuwa active sana kwenye WhatsApp ili kwamba niweze kuwasaidia watu kirahisi zaidi. Kwa hiyo unakuta baada ya dakika 5 siko online, lakini baada ya dakika 5 nitarudi. Kwa hiyo ni text, niulize chochote, mwalimu hapa nafanyaje, then the end of the day utafaulu katika ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa zako za viwandani. Yaani ni kama hivi, kumiliki kiwanda sio kazi kubwa sana, ni maamuzi, mindset yako umeisetije. Kwa mfano kama mimi hapa na kiwanda changu hicho hapo kama unavyokiona, nazalisha bidhaa nyingi, sabuni tiba, sabuni za magadi, sabuni za miche, nazalisha mafuta mgando, nazalisha lotion, shower gel na bidhaa zingine nyingi, mafuta ya nywele. So set mindset yako vizuri. Kwa hiyo kutokuwa na ajira sio sababu, shida ni wewe unajiwekaje katika kutimiza malengo yako pia. Kwa hiyo karibuni sana, na kama umekuwa mtu wa kukata tamaa, kuna kitabu hicho hapo cha Nguvu ya Maamuzi Maishani, kitakuinspire, kitakusaidia. Kama umekuwa mtu wa kukata tamaa pia kitakutoa njiani hicho kitabu. Aina za marafiki, kujikubali mwenyewe pia, kuna nyakati ngumu unapitia, sio kile kitabu kinakufundisha na kinakutoa katika barabara ambayo ni nzuri, safi kabisa ya kuendea ndoto zako au mafanikio yako. Yes, leo tunaenda kujifunza utengenezaji wa sabuni ya maji. Kumbuka malighafi ya kwanza ni chumvi, tunaiweka moja kwa moja. Unajua chumvi inasaidia sana kwenye kusaga silesi, lakini pia chumvi hii inasaidia kuleta uzito wa sabuni yangu. Mfano mtu mwingine anatengeneza sabuni yake unakuta ni nyepesi, lakini hajui ile changamoto ya wepesi inatokana na nini. Na chumvi ni kuna kipimo maalum ambacho unatakiwa uweke, sio kwamba tu unajaza tu chumvi kwa sababu inaleta uzito ndio uweke nyingi. No, no, no. Kuna kipimo chake ambacho utatakiwa ukiweke. Baada ya kumimina chumvi hapa, hatua ambayo inafuata basi nitamimina silesi. Nitamimina silesi yangu kama inavyoonekana hapo vizuri kabisa kwenye picha, kwenye video hii. Unapenda kujifunza, subscribe. Unapenda kujua vipimo zaidi au unataka mimi niwe mwalimu wako, karibu, mimi nitakufundisha na nitahakikisha pia na wewe unajua kutengeneza bidhaa hii ya sabuni. Kwa hiyo huwa napenda sana kuwafundisha na nimewasaidia wajasiriamali wengi sana ambao wanapenda kujifunza utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa sababu sasa niko mwenyewe na itabidi nikoroge mwenyewe, sio lazima uwe na watu. Hiki ni kiwanda chako bwana, inatakiwa ujikubali, inatakiwa ujione kwamba wewe unaweza kutoa bidhaa ambazo zinaeleweka. Kwa hiyo ni vizuri sana unapokuwa una wazo la kuanzisha kiwanda chako kidogo, basi unaweza ukaanza na mabeseni yako, maana mashine ni bei kubwa sana, na ukianza na mashine basi hautaweza kujua vipimo kutoka chini. Kwa hiyo muhimu sana kuanzia chini, afu zeni ukianzia chini basi unaenda juu taratibu. Yaani hivi tu natengeneza mwenyewe, situmii nguvu, na koroga, unaona? Ndivyo sabuni inavyotengenezwa. Kumbuka kwamba hapa nimeweka chumvi na silesi. Kazi ya silesi kubwa ni kuleta povu, lakini pia silesi peke yake haiwezi kusagika vizuri isipokuwa lazima nichanganye na nini? Na chumvi. Kwa hiyo chumvi pia kazi yake ya pili ni kusagasaga silesi ambayo nimeiweka hapa. Kwa sababu silesi pia bila kuweka na chumvi haiwezi kumomonyoka vizuri, au ukiweka maji kabla ya kuanza ukorogaji ile silesi haitayeyuka vizuri.
Kwa muhimu sana uzingatie procedure hizi ambazo nakuwa nazitoa. Kwa baada ya hapo nakuwa naweka jagi moja moja, huku ninaendelea na ukorogaji. Kwenye ujasiriamali kuna mambo mengi, lakini pia unatakiwa wewe ujikubali na uweze kukabiliana na changamoto zile ambazo unaona kwamba zinataka kukutoa katika reli ambayo unayo, na kujikubali kwamba unaweza. Kwa hiyo kwa wale ambao wamelipia madarasa pia nafikiri wanajua nafundisha paka marketing, namna ya kufanya zile bidhaa zake au zile bidhaa zako ziweze kuuzika sokoni. Ninafundisha hivyo vitu. Kwa hiyo na wewe leo unaweza ukafanya maamuzi, ukanicheki WhatsApp nikufundishe vizuri hatua kwa hatua namna ya kufanya labeling, namna ya kufanya packaging ya bidhaa zako. Bidhaa zako ziwe kwenye packaging nzuri, bidhaa zako ziwe na uwezo wa kujieleza zenyewe. Sio kwamba mteja akishika bidhaa mpaka anaanza kujiuliza hii ndo nini? No, bidhaa lazima iwe na jina. Bidhaa lazima iwe na jina la bidhaa, bidhaa lazima iwe na maelezo ya bidhaa, bidhaa lazima iwe na tarehe ya matengenezo, bidhaa lazima iwe na muda wa kuexpire. Sasa utaujuaje? Kwa lazima uingie darasani ujifunze kutengeneza sabuni. Sio sabuni tu, bidhaa yoyote tu ile. Unapoitengeneza lazima iwe na detail. Bidhaa lazima iwe na ujazo au uzito. Kwa zile bidhaa ambazo ni solid tunasema ni uzito. Kama sukari, kama sabuni ya kipande, ukitengeneza huwezi kuandika mils au lita, ili utaandika ni uzito kg au gram. So ndivyo inavyokuwa. Bidhaa lazima iwe na batch number. Sasa yote utayajua, ingia darasani jifunze hivyo. Hapa nimekoroga silesi na imekaa sawa kabisa hiyo silesi. Napunguza maji yangu vizuri hapa. Una ajira, umekaa hapo nyumbani, unalaumu maisha ni magumu. Sio magumu kihivyo kama unavyofikiria wewe. Ingia kwenye ujasiriamali, lipia darasa, unajifunza. Umeona hapa nimegawa maji, haya maji kidogo, haya maji kidogo hapa naweka soda ash. Soda ash kumbuka kwa jina lingine kitaalamu inaitwa sodium carbonate. Lakini kwa jina letu sisi Waswahili tunaita magadi soda. Lakini haya niliyoweka ni magadi soda yale ambayo yamechakatwa kiwandani, na ndio maana unaona ni meupe. Baada ya kuweka magadi soda, basi nitaweka sulfonic acid. Hii ni sulfonic. Na huyu sasa ndo wakala wa usafi. Ukisikia sabuni yako haisafishi, basi mtu hajaweka hii hapa sulfonic. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka sabuni yako ikafanye vizuri, muhimu sana kuzingatia hizi malighafi ziwepo kwenye sabuni yako. Zingatia sana hizi malighafi ziwepo ili sabuni yako iweze kuwa na ubora mzuri na uweze kuingia kwenye ushindani pia wa masoko makubwa. Kuna wakati unaweza ukawalaumu wateja wako kwamba hawakupigii simu tena. Shida sio wateja wako hawakupigii simu tena. Shida ni kwamba bidhaa yamkini uliowauzia haijawafaa kulingana na vile ulivyotengeneza. Yamkini ulikuwa huna knowledge nzuri ya kutengeneza sabuni ya maji au vinginevyo. Lakini leo kwa kuwa unakutana na mtu ambaye ana uwezo wa kutengeneza na kuielezea sabuni hii ya maji, basi nakualika kwenye madarasa yangu, nakualika uchukue vitabu pia. Mimi nimeandika vitabu zaidi ya vitatu vinavyohusiana na ujasiriamali ambavyo vina uwezo wa kumsaidia mjasiriamali yeyote yule ambaye anatoka chini na anataka kufika mahali. Kwa baada ya kukoroga hii soda ash na sulfonic acid, lakini pia sulfonic acid jina lingine inaitwa alabasa. Kwa hiyo unaweza ukaenda dukani ukakuta wao hawaifahamu kwa jina la sulfonic acid, wao wanaifahamu kwa jina la alabasa. Kwa hiyo ujue ni malighafi moja hiyo. Kwa hiyo karibu. Baada ya hapo sasa ninaanza kuunganisha mkorogo A, naleta ule mkorogo B. Kwa hapa niko mwenyewe tu, napambana mwenyewe na nimeona kwamba inawezekana. Kwa sababu kuna muda unaweza ukampa mtu kazi lakini haji kazini kwa muda ambao anataka yeye, umeona? Anakuja kwa kuzingatia muda wake, from nowhere anakuambia leo siji kazini. Kwa hiyo unaamua kukomaa mwenyewe, unajikubali kwamba mimi ninaweza, ili kwamba wateja wako wale wasikwame, uwapelekee bidhaa ambayo ni bora kwa wakati pia. Kwa mfano kama hapa nakoroga hii sabuni yote ina order tayari, inaingia kwa wateja na haitoshi. Kwa lazima nikoroge mkorogo, zeni baada ya muda pia nikoroge mkorogo mwingine. Kumbuka hapa nimeunganisha mkorogo wa sulfonic acid na soda ash, nikaunganisha na ule mkorogo A ambao ulikuwa na slesi pamoja na chumvi.
Lakini chumvi pia jina la kisayansi inaitwa sodium chloride. Sasa baada ya hapo nitaweka maji. Nitaweka maji huku nikiendelea na ukorogaji. Kumbuka ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Wengi wanauliza kwa nini? Kwani ukigeuza kuna shida gani? No. Kuna formula zingine unapaswa kufuata tu taratibu. Kwa mfano wewe barabarani labda umeambiwa ukiwa unaelekea uelekeo mmoja una keep left, unabana kushoto. Wewe ukataka kupita kulia, lazima utagongana na wale ambao wanarudi. Kwa hiyo muhimu sana kuzingatia formula ili kwamba uweze kupata matokeo mazuri katika utengenezaji wako wa sabuni. Hii hapa ni perfume. Na perfume hii hapa inaitwa Essential. Ni nzuri sana, ni perfume ambayo napenda kuitumia kwenye lotion zangu na ni perfume ambayo huwa inanukia vizuri sana. Kwa ukiweka hii basi kwenye bidhaa yako, bidhaa yako itatoka vizuri sana. Itatoka na harufu nzuri sana. Kwa hiyo kwa sababu niko darasani na nawafundisha, ngoja niongeze perfume nyingine hapa ili tuweze kupata ladha tofauti. Ladha tofauti. Nafanya mixing ya perfume. Kumbuka kuna perfume zinaoana, lakini si kila perfume unaweza ukaifanyia mchanganyiko kama huu unaofanyia mimi. Kuna baadhi ya perfume zingine zinakubali, lakini perfume zingine huwa hazikubali kabisa, zinaleta matokeo mengine ambayo sio mazuri. Baada ya hapo sasa ninaweka glycerin. Sasa hapa nataka mteja wangu akitumia sabuni yangu wala asipauke kabisa na mikono ibaki kwenye ulaini. Ndio maana naweka glycerin. Kwa hiyo inakuwa kama mafuta fulani, kama mafuta fulani hivi. Yaani mteja wangu anatumia bidhaa yangu lakini bado anaenjoy kwa sababu bidhaa yangu inakuwa ni nzuri, ina glycerin. Sasa na hapa ninaamua kuweka na CDE pia naweka. No, hii sio CDE, hii ni CPB. Hii ni CPB. Kumbuka kazi ya CPB pia ni soap booster na kulainisha pia sabuni. Kwa hiyo hata kama wewe unatengeneza shampoo unaweza ukatumia pia hii CPB, lakini pia CDE ni soap booster, pia inaongeza povu, lakini pia ina tabia ya kulainisha kama inavyoonekana. Yes. Vipimo mimi nafahamu mwenyewe, ndio maana unaona ninachokifanya hapa. Kwa najua hapa ni mils ngapi zinatakiwa, then ninaendelea. Na hii hapa ni citric acid, ili sabuni yako sasa isiweze kuharibika kwa muda fulani, lazima nitumie CDE. Yes. Lazima nitumie CDE. CDE ni gramu 10 tu zinatosha kwenye huu mkorogo wangu wa sabuni ambao nautengeneza siku ya leo. Unaweza ukachukua kitabu, ingia kwenye madarasa yangu uone vitu ambavyo ninavifanya na ninavyowafundisha watu wengine. Wengine hatufahamiani kabisa, lakini ndo tumejuania mtandaoni, lakini pia wamelipia madarasa na wanajifunza. Kwa hiyo karibuni sana mjifunze katika darasa langu la utengenezaji wa sabuni mbalimbali au bidhaa mbalimbali za viwandani, kwa sababu natengeneza bidhaa nyingi, batiki, mishumaa, jiki za aina zote. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni ujifunze, uweze kujiajiri leo. Na issue sio kwamba huna mtaji. Kama hapa hizi malighafi zangu nazoziona hizi, zote hapo nazoziona hizi, kwa makadirio nimenunua kwa shilingi 23,000. Na mzigo wangu nikipiga hesabu mpaka nikiuza siwezi kukosa shilingi 50,000. Kwa hiyo nikichukua ile 50 nikatoa 13, no 23, inabaki kitu kama 27,000. 27 nikatoa labda vifungashio na lebo, inabaki 20. Sasa 20 labda nikatoa 3,000 kwa ajili ya usafiri na nini, inabaki 17. Na kumbuka hii bidhaa yangu nimekuambia kwamba nikoroga hapa yote ina order, inaenda kwa wateja. Kwa hiyo hapa maanake leo nina uwezo wa kupata 17,000, lakini leo leo pia na uwezo wa kukoroga mzigo mwingine nikienda kwa wateja wangu wengine huko na close na wapelekea bidhaa nyingine. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, chukueni vitabu na kutumia popote ulipo. Nina PDF ambayo ni soft copy na kutumia kwenye WhatsApp yako, unaendelea kusoma na unaendelea kujifunza pia. Lakini na hard copy. Kuna mtu mwingine anashindwa kusoma kwenye simu, anapenda zaidi kusoma kwenye kitabu kinachoonekana kabisa. Kwa pia kwa mfumo huo ninavyo, Vitabu vya hard copy ninakupostia popote ulipo. Usiogope gharama ya kitabu kwa sababu kitabu ndo kitakusaidia kuwa na uwezo binafsi. Itafika mahali utakuwa unatengeneza sabuni kama mimi, huangalie vipimo, lakini unafahamu kila kitu kuhusiana na bidhaa ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo ujuzi ni mzuri sana, na mimi naomba niwakaribishe sana kwenye darasa langu. Sabuni yangu imekamilika, lakini sabuni yangu ina upungufu wa nini? Ina upungufu wa rangi. Na kwa nini sijaweka rangi? Sijaweka rangi kwa sababu nimeona kwamba nitengeneze plain, kuna wateja wangu wengine hawapendi yenye rangi. Kwa hiyo ikishapoa baada ya masaa 3 nitaigawa sabuni yangu, zeni nyingine nitaiweka rangi na nyingine itabaki plain kwa ajili ya yule mteja ambaye anataka sabuni isiyo na rangi ya aina yoyote. Kwa hiyo karibuni niwaalike kwenye ujasiriamali. Sabuni yangu imekamilika mpaka hapo. Kuna watu ni matomaso wanapenda kuona, hata uzito wake pia ni uzito ambao unaeleweka pia. Yeah, ni uzito ambao unaeleweka kwa kweli. Karibuni, unakwama wapi? Karibu uniambie labda changamoto yako ni nini, na mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, angalau kuhakikisha kwamba na wewe unatimiza ndoto zako za utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Kwa hiyo karibuni sana, na zoezi letu kwa siku ya leo limeishia hapa. Nikuombe usubscribe, like, ushare ili kwamba usipitwe na madarasa mengine. Mimi kila siku huwa naachia video zaidi ya moja ili kwa ajili ya kuwafundisha na kuwa-inspire wanafunzi wangu. Karibuni sana.